Msanii ambaye pia amesainiwa katika record label ya Wasafi, ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu kama Zuchu. Zuchu ambaye pia amekuwa akicreate tu headlines pale katika social media kuhusiana tu na mahusiano yake na Diamond Platnumz. Na hivi majuzi tu katika kipindi fulani katika Wasafi FM kule Tanzania walikuwa tu wanaongelelea kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond na mtu ambaye pia anajulikana sana kama Juma Lokole pamoja na Ricardo Momo, ambaye pia walikuwa wanasema kwamba Zuchu ana force tu kuweza kuolewa na Diamond baada tu ya kungoja siku nyingi zaidi, kitu ambacho pia inaonekana tu kimeweza kumuudhi kabisa msanii Zuchu, na akaweza tu kuweza kuandika ama kutoa tu barua pale katika mtandao wake wa Instagram akielekezea tu moja kwa moja msanii Diamond Platnumz kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia media kwake imekuwa tu ikimdhalilisha kama msanii wa Wasafi na pia tu kuweza kumuweka pale nje kama mtu ambaye pia anaonekana ni kana kwamba ana force kukuwa na Diamond Platnumz, na ameweza tu kuandika pale katika social media handle ya kwake ama Instagram ya kwake akisema tu ya kwamba kwako Diamond Platnumz, kiongozi wa Wasafi Media, kinachoendelea mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenyu cha Mashamsham kimekuwa tu sehemu ya kunimaliza na kunididimiza kisanaa na kiafya na kiakili, lakini nasema nashukuru ninayoyapitia yote. Nimekuwa tu msanii wa taasisi ya Wasafi mwenye kasi na mwenye kupambana zaidi na kuweza kujaribu kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania umeweza kufika mbali, lakini kitu ambacho pia Wasafi Media imekuwa ikifanya tu ni kuweza kunidhalilisha na kuweza kunidimisha kabisa. Nimefikia hatua hivi leo naandika barua ya kisheria kwa waelekezi wangu ama tu kwa lawyers wake, sababu ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda kwa sababu mko na hela na pia nyinyi ndio mnanisimamia, lakini nitajaribu kila kitu. Akiandika tu hapo mwisho akisema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio hakimu na mwisho, na sihitaji mtu yoyote kuweza kunijaji. Na nikupatie tu summary fupi, ameweza kusema kwamba atakuwa tu anapeleka mahakamani tu Wasafi FM ambao pia inamilikiwa na kiongozi ambaye pia ni boss wa kwake Diamond Platnumz, ambaye pia ni boyfriend wa kwake, na amesema tu atakuwa anaishtaki kabisa na kuweza kuipeleka mahakamani kuhusiana tuna issue nzima ambayo pia wamekuwa wakimuongelelea sana katika hicho kipindi kuhusiana na relationship yake na Diamond Platnumz, na tunangoja tu kuweza kuona reaction kutoka Wasafi na pia Diamond mwenyewe, kwa sababu tu amemtaja direct Diamond kuhusiana tuna issue nzima ambayo pia wamekuwa wakisema kwamba anajiforce kuweza kuolewa na Diamond, lakini Diamond hamtaki kabisa. Ni issue ambayo tutakuwa tuna follow in details. Au kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.